Eh. Eh. Eh.
Unajua kuna mambo tu haya ya kimazingala mazingala, wakati mwingine unakuta mambo yanakwenda ya ulogi ulogi, naona kama nimelogwa, sijui nimerogwa na nani, lakini kiukweli naona mzigo unamwaga tu wenyewe machozi na lakini nadhani liko ndani ya uwezo wako dokta.
Ha, ha, ha. Yaani ukafanya umalaya wako mwanaume wewe usiokuwa na haya, alafu useme umerogwa. Ha, dokta, hapa hamna kurogwa, hamna zindiko, hamna tego. Huo umalaya, umalaya. Eh, muone sura ndogo.
Mimi nafikiri hakuna tatizo tena kwa sababu uko hapa na mimi nipo tayari kwa kuhakikisha unakuwa sawa. Ningeomba tu mama utakaa pale kwenye benchi nje ili niweze kuchukua maelezo yake kwa umakini zaidi.
Dokta, kama nilivyokueleza hapo awali, mume wangu hawezi kujieleza chochote. Hasa sasa hivi anaumwa, anakuambia anaumwa macho, sijui kichwa, sijui nywele.
Mke wangu, si nimeshazungumza yote hapa.
Hapa
Unajua hapa tunafanya kazi kiprofessional. Mimi naomba tu itakuwa ni busara kama utakaa pale kwenye benchi nje msubiri mme wako, alafu kama itatokea ukahitajika kuja kusaidia maelezo nitakuita.
Dokta, mimi naona uendelee na kazi yako. Huyu mtoka nje bwana.
Naomba mama nikae hapa tu nimsaidie angalau. Dokta.
Mke wangu, hivi unajua mimi ni nani yako? Sasa nazungumza kama mume wako, nimesema toka nje. Yaani ni mpaka tupigizane makelele hospitali? Sasa mpaka tuitiwe mgambo kweli? Eneo la serikali bwana, elimu nenda nje bwana mara moja. Dokta, mimi nadhani uendelee na majukumu yako sasa, maana napata maumivu.
Dada.
Toka! Si uende nje. Mke wangu mimi ana matatizo sana. Mara ya mwisho nilimpa bao alizima kwa sababu ya hivi hivi. Ni mkulia huyu. Mapenzi. Nimekwambia nenda nje.
Ah,
Panapoelekea nitarudisha mahali kwa kweli.
naonyesha wewe na mke wako. Dada, subiri tu hapo. Haya, hem tuende moja kwa moja kwenye hilo shida yako. Umesema unajisikiaje, eh? Una changamoto gani hasa katika afya yako? Na nikuombe kabisa jitahidi kuwa mkweli na muwazi ili uweze kusaidika.
Mimi kuna kitu nakiona kabisa hakiko sawa dokta. Yaani vile namna ambavyo umeingia mlangoni pale dokta. Yaani naona kabisa ni utakuwa umezaliwa siku ya Ijumaa wewe. Uko vizuri mimi umenifurahisha yani kwa kupunguza tu maneno kiukweli. Nimekupenda sana dokta. Sijui kama unaweza tufunge mlango kidogo nipate kidogo tu yani. Na kichwa tu unajua eh? Nielewe basi dokta, mimi mtu mzima mwenzio bwana.